Amen.
It has been a powerful message.
Ani umekuwa ujumbe wenye nguvu zaidi.
Hallelujah.
Amina.
This month
Ani huu mwezi, ani mwezi wa sita,
of June, it shall not be the same as the others,
haitakuwa kama miezi nyingine,
because we have given prophetic words.
kwa sababu tumeutabiria zaidi.
Hallelujah.
Amina.
Thank you, Pastor Jeremiah,
Ani asante sana mtumishi Yeremia,
for a wonderful message
ani kwa ujumbe wa nguvu
that you have brought on this altar.
ambao umeuleta katika madhabahu haya.
Hallelujah.
Amen.
I want us now to bless him with a word.
Nataka tukambariki kwa hilo neno.
Hallelujah.
Amen.
Now, can we stand up on our feet?
Wacha tukasimame na kubariki mtumishi Yeremia kwa hilo neno.
I want us now to declare.
Nataka tukaweze kuzungumuza.
Hallelujah.
Amen.
Speak prophetic words upon him.
Ani ongea maneno ya kinabii kwake.
We want to pray that may the Lord expand him.
Yes. Ani Mungu akaweze kumubariki.
May the Lord enlarge him.
Ani Mungu akamuinue.
May the Lord keep him.
Ani Mungu akamuinue.
Father, in the name of Jesus, we bless you because of your servant.
Ani Bwana, katika jina la Yesu tunakumbariki mtumishi wako Yeremia.
We declare and decree because you are worthy, my Lord.
Asante Yesu kwa ajili ya mtumishi. Mtumie zaidi, muepushe katika mawazo ya dunia, mubariki kiroho na kimwili.
That Lord may use him. Lord, use him, Lord. Stand with him, O God.
Baba, vile Paulo alivyokuuliza na wakina Petro wamewacha mambo wakakufuata, Baba, utawafanyia nini?
Inua yeye katika viwango za zaidi. Simamisha yeye katika viwango zaidi.
Baba, uliweza kuhakikishia ya kwamba mambo yao ya roho utatekeleza pamoja na ya mwili.
Umemtuma katika dunia mzima akatangaza ukweli.
Angalia mtumishi Yeremia, Baba, kutana naye, muinue katika viwango vingine katika ulimwengu wa roho.
Basi Baba, nimeona. Asante kwa ujumbe. Muinue Bwana, mubariki Bwana, muweke katika viwango zaidi.
Baba, katika mambo ya Injili mubariki hata katika mambo ya mwili, katika familia, katika kazi.
Maana wewe ni Mungu wetu. Pokea sifa, maana wewe ni mfalme.
Baba, chochote anachofanya akapate ushindi katika jina la Yesu Mungu aliye hai.
Tunakupenda na tunakuinua, maana wewe ni mfalme.
Ninaomba na kuamini.
Asante Baba, umetenda. Kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen, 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 amen.
Patia Yesu sadaka makofi mazuri.
Clap for Jesus.
Now we are only remaining with one servant of the Lord,
Ani tumesalia mtumishi mmoja wa Mungu,
who is now coming now to clear everything
yule atakayekuja na kumaliza mambo yote kwa utukufu wa Mungu.
for the glory of God. And he is also going to guide us through giving.
Ani tena atatuelekeza katika njia ya kutoa.
Hallelujah.
Amena.
Hallelujah.
Amen.
We are remaining with one servant of the Lord
Tumesalia na mtumishi mmoja
who is going to speak the word of God again.
ambaye atakuja kunena neno la Mungu tena vile Mungu anatenda.
The way God is guiding. Hallelujah.
Haleluya.
We don't tell a person how to speak here.
Ana hatuambii mtu vile atakavyohubiri.
We don't meet with a person in any office.
Hatukutani na mtu na kumpatia ujumbe wa kuhubiri.
No, we don't do that.
Hatufanyi uganga kama huo.
We tell God to put his message upon it to him.
Tunaambia Mungu aweke ujumbe wake katikati ya huyu mtu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So the message that is being taught here,
Sasa ujumbe unayefundishwa hapa, ujumbe kutoka kwa Mungu mwenyewe, siyo mipangilio za kibinadamu, sio akili na maarifa ya kibinadamu.
it is from God himself, not from a human understanding, not from human knowledge. Glory to God.
Utukufu wote kwa Mungu.
Let us celebrate Jesus wherever you are.
Ani sherekea Mungu.